Customer Care yupo anasonga ugali tu geto. Imewahi kuwa namba 1 kwenye chart za hip hop Audiomack nzima, ubunifu wake. Kwa hiyo hata akitokea mtu mimi akani attack kwa sababu ya kumfanyia hivyo, mimi nitafurahi tu kwa sababu nitakachoona ni kuwa tu ananiongezea fan base. P Mawenge, wewe ni rapper ambaye unaweza sana kuelezea jambo vizuri pengine kuliko marapa wote, kama sio wengi. Tuseme tu wote, kwani nani tunamuogopa? Mimi naona ni bora kuhiti mtaani, kwa sababu mtandaoni malipo sio yale ambayo watu wanayaona hivyo au wanayaongelea hivyo. Ili disappoint kwa sababu ilikuwa ina matusi na kashfa na nini na vitu kama hivyo, iligusa personal life, ikamuongelea mtoto wangu na vitu kama hivyo. Of course ili disappoint, nikasema this is not a diss track, hii ni beef track. Album inakuja, album nilitoa EP yangu, kwa hiyo niwaambie watu kuanzia sasa, watu wote ambao waliwahi kuni catch nasema nitatoa mwezi wa 6 wa 7, niwaambie tu nitatoa tarehe 8 mwezi wa 9.
Kwenye maisha nakwambia usiogope kujaribu, kwa sababu unaweza ukajaribu na ikafanikiwa. Niko na Mawenge au maarufu P Mawenge, mmoja kati ya mtu ambaye aliweza kujaribu kitu kwenye maisha yake na akafanikiwa. Unajua nini? Kuna ngoma inaitwa Customer Care. Leo nitapiga naye mastori kibao kuhusiana na kazi zake, kuhusiana na vitu vingine. Hii ni Toka Zamani TV, endelea kusubscribe, kulike, kushare na comment. Naitwa Sadati, nyuma ya kamera ni Shehani Mzaina. Habari yako brother?
Bwana poa poa mzee.
Michakaro vipi?
Alhamdulillah, Mungu anasaidia.
Naona umepoa vipi?
Yeye tupo tuna bank tuna Dar es Salaam yetu.
Asemaje customer care?
Customer Care yupo anasonga ugali tu geto.
Mimi nataka tuanzie hapa customer care. Ilikuwa ni idea ambayo ishawahi kutokea kwenye maisha yako au ilimtokea rafiki yako akakuhadisia au ni kitu tu ambacho kilikuja kichwani alafu amua kukiandika?
Wakati naandaa, unajua ile nifanya EP nzima inaitwa Simu na Matukio, na mule nilikuwa naongelea tu matukio yanayotokana na matumizi ya simu. Lakini kwa sababu mtumiaji yote wa simu ni lazima utakuwa unawasiliana na mhudumu. Yaani hauwezi kusema mimi na simu yangu inatumia tu sijawahi kukutana na changamoto yoyote. Mara nyingi tunauliza tukipoteza pesa, mara nyingi tunauliza network ikiwa chini, mara nyingi tunauliza umenunua umeme haujafika, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa humu kwenye mitandao vilikuwa vinapita pita vibonzo bonzo, unakuta mtu anaweza akampigia customer care, afu akipokea anamwambia bwana, mimi niko Mwanza, niko nauliza Dar es Salaam huko unga shilingi ngapi kilo. Ushaelewa? Kwa bwana, unajua kama una tatizo sema, lakini hayo sisi hatushughuliki nayo na nini na nini. Wanasumbua hivyo. Mngeza akapiga tu asema, nitaka niwasalimie tu mnaendeleaje na vitu kama hivyo, ushaelewa. Kwa hiyo nikasema kwa sababu huu ni ubunifu, bunifu kwenye sanaa maana yake unatakiwa uentertain, yani umfanye mtu aburudike na kile ambacho wewe unakitengeneza. Kwa hiyo nikasema isiwe tu simu yangu inasumbua, simu yangu inasumbua, wimbo umeisha kwa sababu tu simu na matukio EP. Lakini nikiweka kitu ambacho kinaweza kumfanya mtu awe interested kusikiliza, inaweza ikawa ndio sanaa zaidi. Kwa hiyo ili iwe sanaa zaidi nifanyeje? Nikasema ngoja mimi ni act kama nimeshughulikiwa tatizo langu, lakini wakimaliza kukushughulikia wao wanakuuliza kuna tatizo lingine tukusaidie. Nadhani hiyo hiyo kila mtu huwa anaulizwa hivyo. Kwa mimi sasa nikiulizwa pale kwenye nini tukusaidie kingine, ndio niingize shida zangu personal, nione itawezekana au haiwezekani.
So baada ya kuandika ngoma na ukaiachia, of course kuna mtu yoyote customer care au mtu yoyote kwenye huduma hizi za simu au kwenye makampuni ya simu alikutafuta na kujua kile kitu ambacho ulikifanya au kupiga labda kukupa max ya kile kitu ambacho ulikifanya?
Kwanza kabisa naamini kila mhudumu kwa wateja, yani kila customer care wa wimbo watakuwa wamekutana nao, kwa sababu wale watu ambao wanawafahamu ma customer cares huwa wanawatumia. Yaani kwamba anajua wewe kazi yako ni customer care afu ni binti, msikiliza huo wimbo. Yaani wametumiana sana. Ni kama ambavyo pia mabodaboda wametumiana, kwa sababu aliyefanya hivyo pia ni bodaboda, si ushaelewa? Kwa kukutana na mabodaboda nao wana enjoy kwa sababu wanaona dau bodaboda mwenzetu amefanya kitu cha ajabu sana. Na ukutana na customer care wanasema huyu mteja amefanya kitu cha ajabu sana, si ushaelewa? Kwa ma customer care wengi imekuwa ni story. Ni kwamba vile tu unakuta wengine hawajajua unaonekanaje, lakini wangekuwa wanajua pengine ningekuwa sihudumiwi nikienda.
Wangekuwa wanajua labda watakutana naye.
Umeingia kwenye jengo lako la mtandao wa simu mule unaenda kushughulikiwa, sasa si ndio huyo? Sihudumii.
So mapokezi tuambie mapokezi ya wimbo kuanzia audio mpaka video na kwenye digital platform zote, Spotify, Amazon, Shazam na YouTube yakoje?
Niseme tu kwa ujumla, kwanza Simu na Matukio imenitengenezea record nzuri ambayo sikuwahi kuitengeneza. Imewahi kuwa namba 1 kwenye chart za hip hop Audiomack nzima, Na ikawa namba 5 kwenye chati za miziki yote kwa ujumla kwenye Audiomack nzima, kwa sio vitu vidogo. Na streams za mitandaoni imekaa trending video YouTube mpaka namba 7 nadhani ndio ilikomea pale. Umeona bwana, hiyo customer care. Lakini pia kuna group admin ilikaa mpaka namba 9 kama sikosei, trending. Na ndio video mbili ambazo nimetoa. Kwa maana hata nikitoa video ya tatu pengine inaweza tena kwenda trending. Yani hiyo inaonyesha namna gani watu waliipokea EP, wakaisikiliza na wakaipenda kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo mafanikio kuanzia mtandaoni, mtaani, yote yako makubwa sana.
Tusimame hapo kwenye group admin. Ile ilikuwa ni mtu tu labda ambaye yupo kwenye group la wasanii aliamua kusanua au uliyaona matukio ambayo yanafanyika kwenye magrupu ya wasanii ukaamua kuandika wimbo.
Hapana, mimi nimekuwa kwenye magrupu mengi mengi, mengine mpaka ya harusi, ya matatizo, bwana tunamchangia mgonjwa, unajua zile nafunguliwa group kwamba jamani baba mdogo anaumwa. Sasa ile group ni kwa ajili ya kuhimizana, kumchangia na kumshughulikia afya yake. Sasa unakuta kwa bahati mbaya au makusudi mtu anatuma kitu cha kinachohusu mambo ya Simba na Yanga au kitu cha Mandonga labda sijui na au cha Mwakinyo, si ushaelewa eh? Kwa hiyo unakuta yule sasa ambaye ndio admin mule anamwambia ise, tupo kwenye kushughulikia afya ya baba mdogo hapa, hatupo kwenye ucheshi. Kwa hiyo tunaomba hivi vitu utume sehemu zingine, humu sio mahala pake. Ah, samahani. Anakausha. Haujakaa dakika mbili kuna mtu ametuma kibonzo labda sijui kinahusu nini tena useme, sababu siku hizi vimekuwa vimemes vinini vingi vingi. Alafu ukimwambia oya na kutoa kwenye group kwa sababu tulishasema hivi vitu haviruhusiwi humu, alafu wewe bado unaendelea kutuma. Ukimtoa anawacheki pembeni ndugu wengine sasa. Oya kaka Fredi, oya si dada Jeni, inakuwaje? Mbona alivyotuma pale Jaki wamemsema tu ameendelea, mimi wamenitoa. Wewe ndugu wenyewe ndugu gani wa tunaoneana? Ushaelewa eh? Yani inakuwa mzozo sasa, admin pale anakuwa kwenye situation ngumu sana. Yani nilichogundua sasa ni kwamba maadmin kwenye magroups wanakuwa na kazi ngumu sana, kwa sababu kuna terms zilishawekwa lakini watu wanaziviolate makusudi, alafu unashindwa kuwapangia adhabu, kwa sababu hizo adhabu ukisema wapangie wote, group lazima utabaki peke yako. Ukisema waonye, kuna watu unawaonya leo, kesho unaona, kesho kutwa, kesho, ushaelewa eh? Kwa hiyo maadmin wanakutana na situation ngumu sana. Nikasema kuna haja ya kutengeneza wimbo ambao unamuongelea namna gani admin anakutana na hizo situation. Sasa kwa sababu nipo kwenye sanaa, nikasema mimi group langu lile linahusiana na sanaa.
So kuna baadhi ya wasanii ambao umewataja mule, wengine ni wasumbufu na vitu kadha wa kadha. Kuna mmoja hapo ambaye alikwambia bwana, hiki umeandika kitu gani, mbona hatujawasiliana, mbona umezingua hivi?
Hamna so far, kwa sababu kwanza nachoamini ni kwamba watu wameheshimu, ule ni ubunifu tu, ile ni sanaa tu. Kwa hiyo mtu anajua kabisa nikisema eti ni amaki, oya mimi ndio umenisema sijui navaa visketi, mimi ndio umenisema sijui na post bank, sijui nafanyaje. Yani anaona kabisa sasa huko anapoenda ndio pengine ndio kunipa zaidi popularity. Si ushaelewa? Kwa hiyo anaona hii ni sanaa tu, kwa nini lalamike? Pengine nikilalamika ndo nazidi kumuongezea jamaa tu credits, watu waujue na waone zaidi ubunifu wake. Kwa hiyo hata akitokea mtu mimi akani attack kwa sababu ya kumfanyia hivyo, mimi nitafurahi tu, kwa sababu nitakachoona ni kuwa tu ananiongezea fan base, kwa sababu mwisho wa siku hamna kibaya. Yani hata shabiki yoyote anashangaa, wewe unamsema vipi wakati huo ni ubunifu tu. Ushasikia mamiziki kibao tu, watu wanawataja watu kwenye mamiziki kwa namna tofauti ambazo pengine hizo ni mbaya. Sasa bora hata yangu ni ya kufurahisha ama ya kuchekesha kuliko zile ambazo zinakuwa za kudhalilisha kabisa. Sio ushaelewa? Kwa hiyo hamna aliyeni approach kwa ubaya, na naamini hawawezi kufanya hivyo kwa sababu wanajua hii ni sanaa, ni ubunifu. Kwa hiyo watu wataheshimu ambacho nimekifanya, watakipenda na vitu vingine vitaendelea.
Peace and Love ni ngoma moja kali sana. Kuna mashairi ya maandiko yanagusa kabisa nafsi za watu. Unafikiri nini kilikusukuma zaidi mpaka ukaamua kwamba da, dunia kuna kitu inakosa, ngoja hiki kitu ngoja nikiandike, pengine watu watatambua kwamba upendo na amani ukitawala mambo yote yanaweza kaenda sawa?
Kwanza haikuwa wazo langu, kwa sababu ile ni ngoma ambayo ipo kwenye album ya yule DJ wa Harmonize anaitwa DJ7, yes, Worldwide. Na DJ7 wakati anaandaa ile album akanicheki, akaniambia, P Mawenge, wewe ni rapper ambaye unaweza sana kuelezea jambo vizuri pengine kuliko marapa wote kama sio wengi. Si ushaelewa? Tuseme tu wote, kwani nani tunamuogopa? Ushaona bwana? Kwa mwisho wa siku akaniambia nataka hii albamu yangu kwa sababu inaitwa Let Love Lead, yani tunaongelea sana upendo ndio utuongoze. Sasa mimi nataka wimbo unaohusiana na mambo ya upendo, mambo ya amani, mambo ya furaha, mambo ya vitu kama hivyo. Naomba wewe unitengenezee wimbo wa namna hiyo. Nikamwambia okay, wewe unataka uwe kwenye vibe ya namna ipi? Yani beat yake iweje? Akasema acha mimi ni create beat, afu ndakutumia wewe cheza nayo kwa vibe hiyo. Akanitengenezea ile beat kama sample, akaniambia isikilize hiyo, then tutaongezea baadaye vitu vingine, lakini ikupe tu muongozo.
Basi mimi nikaichukua ile nikakaa nayo almost siku 2 au 3 kama sikosei, na nikamcheki nikamwambia bwana tayari nimeshaandika, kwa bado kurekodi tu. Kweli? Nikamwambia eh, kweli. Bwana mimi nataka kitu kikubwa, unajua hiyo ndo nabeba jina la album. Nikamwambia wala usiwaze. Twenzetu tu studio. Akaniambia basi poa. Kwa hiyo akanipitia mtaani, akani pick up, tukaenda mpaka studio pamoja ili yeye aone pia anachokiingiza. Kwa hiyo nikarekodi verse ya kwanza, nikarekodi verse ya pili, yani nilivyomaliza tu kurekodi akasema oya, yani sikukosea, yani da, hicho ndo ambacho mimi nilikuwa nakihitaji, ndo nilichokuwa nakutegemea na kitarajia. Kwa hiyo nilimpa kile ambacho yeye alikuwa ameshakiwish, japo sikukaa kwenye mawazo yake. Si ushaelewa? Kwa sababu yeye alichoniambia ni kwamba tu isiwe gospel sana. Yani isiwe ya kubase kwenye upande fulani wa kiimani au nini, ongea tu in general kwamba hii ni dunia na watu wanataka tuishi kwa namna zipi. Kwa mimi nikacheza kwenye engo zile zile ambazo yeye mwenyewe alikuwa anazifikiria. Na guess what? Yeye anadai kwamba katika muziki aliwahi kufanya na wasanii tofauti tofauti duniani kote kwenye albamu zake tofauti tofauti, ule kwake ndio wimbo pendwa. Yeye anasema huu ndio wimbo ambao yeye akiusikiliza anasema huu ndio wimbo wangu pendwa. Inaweza kuwa kuna mingine mikali labda kuliko huu, sawa, kwa namna ambavyo watu wamepokea, lakini yeye binafsi anasema katika nyimbo nilizowahi kutengeneza na wasanii, huu ndio wimbo ambao hata nikisikiliza najisikia mpya kila wakati, unani motivate, unanipa hamasa ya kupambana na kuishi poa na watu wangu. Kwa hiyo mimi naona kitu ambacho nimekifanya nikifanya kwa sababu yake, lakini nimekifanya bora na watu kimewafaa kwa namna kubwa. Naona mitandaoni impact yake. Wengi sana wanasema mwanangu umegusa maisha ya watu wengi sana kwenye huu wimbo. Yes.
So generation ya muziki wa hip hop tumeona yani ukuaji wake umekuwa ni mdogo au uchipukiaji wa wasanii wachanga umekuwa ni mdogo sana. Ukitofautisha labda na nyakati zingine. Unafikiri ni kitu gani hasa ambacho vijana wa saizi wanakikosa zaidi kinachowafanya mpaka wachelewe kupick na kwenda kwenye mainstream?
Utunzi. Wachanaji wengi wanakuja kwa ajili ya kushindana ukali wa michano, ukali wa style, ukali wa flow, sijui ukali wa nini, lakini wanasahau kwamba brain ndio inayotakiwa impe shabiki kitu kwenye sanaa yako. Maanake ule ubunifu, creativity yako ndio mchongo kuliko hivi vitu vya nje, si ushaelewa? Kwa hiyo hicho ndo kinachowa gandamiza wengi sana wasije vizuri huku juu, kwa sababu ukija na creativities watu huwa wanasimuliana. Yani mimi kama shabiki nikisikia wimbo wenye ubunifu nitakwambia wewe, hebu sikiza wimbo mwanangu, kuna kitu utasikia utafurahi sana, si ushaelewa? Watu watapasiana wenyewe mpaka wimbo wako utawafikia watu wote. Lakini kama hamna ubunifu, wewe unakuja tu uchane chane, uonekane wewe mkali, basi subiri upate management. Ukipata management unatoboa. Ukiwa mchanaji mchanaji tu unapata, kwa sababu watu watakuinvestia, watakuwekea mahela, watakupigisha mavideo, wata nini lipia promotions kwenye mavideo, ma radio, manini, yani utafika tu popular. Lakini sasa sio wote wanapata bahati ya kuwa kwenye management. Kwa hiyo kama unajua kabisa kufika kwenye management na kuwaga ni kitu kigumu, basi achana na hiyo njia ya kujifanya wewe mchanaji mchanaji sana. Kuwa mbunifu, kuwa creator, tengeneza creativities kwenye sanaa yako, utaenda. Yani watu wenyewe watakupeleka mpaka unafika pale. Sisi hapa tungekuwa na management, amini tungekuwa ni watu wa kutegemea management, sasa hivi tungekuwa tusha poteaga. Mimi sijawahi kuwa kwenye management toka naanza muziki. Lakini mpaka leo ukisema nataja top rappers, P Mawenge yupo, si ushaelewa? Huko niko na watu ambao ndio wako kwenye hizo investment, watu wamewekewa, si ushaelewa? Lakini unakuta P Mawenge yupo pale, wala hamna investment yote, ni creativities tu. Kwa hiyo mimi ni washawishi na ni washauri wadogo zangu au upcomings ambao wengine kaka zangu, lakini kwenye game wageni, njoeni na ubunifu, watu watawapokea. Vitu vingine hivyo mtakuja kufanya tu kama ziada tu. Yes.
Ukiangalia game ya kipindi kilichopita ambacho wewe Mawenge ulianza na kipindi hiki kilichopo, unafikiri kwako binafsi kipindi gani ambacho game imekuwa ngumu kuliko kipindi kingine?
Kipindi cha zamani ilikuwa ngumu kwa sababu kipindi cha zamani hata sisi wenyewe tulikuwa tunalalamika, tunasema hatupigwi redioni, wanapigwa tu wasanii wachache, sisi tunachukuliwa poa na nini, tulalamika. Then baadaye ndio tukapewa mafunzo wakati tuko Tamaduni Music. Kitu kikubwa ambacho tuliambiwa sikilizeni, hamna mtu anaweza kufanya wewe ukawa bora, ni wewe ndio unaweza kujifanya bora, si ushaelewa? Watu wanaweza tu kukuongezea connections na vitu vingine, lakini ubora kwanza ndio kitu cha kwanza. Alafu kuna watu wanaweza wakavutiwa na ubora wako wakaja kwako kufanya kazi na wewe, au wakaja kwako kukurahisishia pia namna ya kufanya kazi zako. Lakini usikate tamaa kwa sababu kuna sehemu wewe watu hawakuchezi na vitu kama hivyo. Sasa baadaye ndio ikaanza kuja mitandao.
Umeona bwana, ikaja mitandao, watu tukaanza kuposti vitu vyetu mitandaoni, tukaanza kufanya mpaka imefikia time sasa hivi mimi nikitoa mziki naweka tu mtandaoni. Kwa hata mtu wa media, kwa sababu tu anafahamu P Mawenge ametoa ngoma, nimekuta mtandaoni, ataniambia P, nimesikiza ngoma yako, nimeona kali zaidi na naomba siku fulani uje tufanyie interview na nini ili watu waweze kuipokea. Kwa hiyo imekuwa rahisi kwa sababu hata yule mtu wa media ambaye zamani ulikuwa unasubiri ataniona lini ili aniite kwenye kipindi, sasa hivi anakuona tu mtandaoni. Ushaona? Kwa hiyo sasa hivi game imekuwa rahisi zaidi.
Watu wengi wanaamini watu wanaoimba, yani rappers, watu wa hip hop ni watu fulani maisha yao magumu magumu, yani watu ambao sio rahisi sana kuteteleka linavyofika jambo fulani. Kwako wewe kama Mawenge, ushawahi teswa na mapenzi toka anze maisha ya muziki?
Mapenzi yamemtesa kila mtu. Sijui kama kuna mtu hajateswa na mapenzi, basi ana tatizo la kimaumbile. Lakini kama uko sawa kabisa, mzima fresh, lazima mapenzi yatakutesa. Atakutesa kwa namna gani? Kwa sababu inawezekana kama umeamua kuwa na mtu mmoja, basi huyo mtu mmoja pengine akahitaji vitu ambavyo wewe pia huna. Alafu kunakuta kuna mwenzio kule anavyo na anampa mtu wake. Inaweza kukutesa hiyo, si ushaelewa? Lakini kama wewe pia ukiwa mtu wa watu wengi wengi, unajua unakutana na situation unatakiwa ukae na mmoja, alafu yule pale ana kitu chake unakipenda, yule ana kitu chake unakipenda, unakuwa umevurugwa, uelewi hapa nikimwacha huyu nitajisikiaje na vitu kama. Kwa hiyo ukiwa kwenye situation ya kawaida, ukiwa mzima lijari kama mimi, lazima mapenzi yakutese bro.
Kwa hiyo nataka kumaanisha kwamba ile Future Wife ni story ya kweli ambayo uliamua kuiandika kuipeleka public.
Future Wife ni creativity, ni ubunifu mkubwa sana, ndio vitu ambavyo nilikuwa naongea toka mwanzo. Future Wife kwa mtu yeyote ambaye hafahamu kuna story behind, anasikiliza kama wimbo wa mapenzi na unamridhisha kabisa na unamgusa mwingine mpaka anasema mwanangu ulichoongea nimekisha kunitokea, sijui kaka yangu, sijui nani, yani kimewagusa kwa namna hiyo. Lakini kuna watu wanafahamu the story behind, wanasema oya, yani kila hatua ulioongelea kwenye mapenzi ni hatua ulioongelea kwenye maisha ya huyo mtu. Yani tunachotofautiana ni kusema huku nimeongelea engo ya mapenzi, huku manake inahusu maisha halisi. Huku nikisema labda mabwana zako wamezingua, huku manake namaanisha wasanii wako ulikuwa unawategemea. Huku nikimaanisha ulikuwa una mama unabadilisha mabwana, huku namaanisha ulikuwa una change change studio, una change change wasanii wa kuhang out nao. Huku yani nilikuwa nagusa point ya huku na point ya kwenye maisha. Kwa hiyo ulikuwa una maana mbili ule wimbo. Wasioelewa wanajua ni wa mapenzi, wanaoelewa wanajua ni diss track.
Na hapo kwenye diss track, kwa sababu siku moja nimewahi kukaa na mwana tukasikiliza ule wimbo, hapa akasema hapa Mawenge kaigiza sauti ya mtu fulani ambaye anatoka maeneo fulani ambaye ana lafudhi kama ambaye amesema. Pengine huu wimbo ulikuwa unamlenga yeye au ndicho ulichokimaanisha au tofauti.
Mi huwa nikitaka kufanya diss track wakati mwingine naongezea vitu vya ziada kama hivyo, yani vinaweza vikawa sio vikubwa, lakini kwa sababu diss track maana yake mimi nataka wewe niwafanye watu wa kumock, watu wa kujoke, wewe wakutanie, si ushaelewa? Kwa hiyo namna gani naweza nikaweka hayo masiara na hayo matani, ndio huwa naangalia vitu vidogo vidogo kama hivyo, accent yako, namna unavyoongea, naweza nikaongelea maisha yako, namna unavyoishi, tabia yako na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mule niliweka accent ya mtu ambaye ndo nilikuwa na mlenga, yani namna anavyoongea na lafudhi yake. Yes.
Lakini mwana kama baada ile ngoma naye akaona na mimi nisipoe, ngoja nidondoshe kwangu. Kwako wewe ulipokeaje?
Ili disappoint kwa sababu ilikuwa ina matusi na kashfa na nini na vitu kama hivyo, iligusa personal life, ikamuongelea mtoto wangu na vitu kama hivyo. Of course ili disappoint, nikasema this is not a diss track, hii ni beef track. Unajua kuna diss track alafu kuna beef track. Wewe sasa ulifanya hii ni beef track. Beef track maana yake ni kwamba unawahusisha ambao hawahusiki hata na mziki wenu wenyewe. Bora uwahusishe watu ambao wanahusika na huo mziki na wamekuzunguka. Lakini ukiwagusa watu ambao wako nyumbani wala hawana time na hayo muziki yenu, inakuwa kidogo hiyo ina personal, very personal. Kwa hiyo nilipoona hivyo ndo nikajua jamaa tu amepanic. Kwa hiyo mimi nikatoa wimbo wa mwisho wa kumock, kwa sababu nilipotoa wimbo wa mwisho wa kumock nilitoa bila kuwa nimesikia ule wimbo, kwa sababu niliona tracklist ule wimbo ulikuwa kwenye EP, yani wimbo wangu umetumika kuuza EP, wimbo unaonihusu mimi. Kwa hiyo nikasema nimefikia time sasa hivi naweza kumfanya mtu akauza EP kwa kuniongelea. Man, I'm big, si ushaelewa eh? Kwamba mtu anaona kabisa EP yangu ili isikilizwe au watu wa pay attention, inabidi na huyu jamani muongelee ndani. Kwa hiyo nikaona bwana, basi nimefikia pakubwa zaidi. Lakini sababu nilikuwa sijasikia ambacho kimeongelewa mule, ila nimeona jina limekaa kashfa, nikasema ngoja nitengeneze wimbo wa kuneutralize hiyo hali ya hewa. Nikatengeneza ule wimbo of course in one day. Nikamcheck tu Franken, producer wangu, nikamwambia Franken, niandalie beat fulani tu, mimi nakuja hapo kuingiza ngoma ambayo haitakuwa na chorus, lakini nia yangu itakapotoka hii EP na hiyo ngoma yangu Itoke ili ni disturb the peace. Yani kipindi wewe unataka kutengeneza tension kwa sababu uuze EP yako kupitia mimi kwa kunikashifu, basi mimi nataka ni neutralize hiyo hali. Na kweli mimi nikatoa ule wimbo. EP yake ina muziki sijui 8, sijui 7, sijui 10, sikumbuki. Lakini hamna wimbo hata mmoja ambao unaufikia ule wangu mmoja niliomock within 2 hours kwa views au kwa listenership kokote. Yani ule wimbo wangu ambao nilifanya tu kwa haraka haraka ulikuwa ni wimbo uliosikilizwa zaidi kuliko muziki yote aliyowahi kufanya mpaka huo ambao yeye alitegemea wako ni kashifu mimi. Kwa hiyo lakini baada ya kusikia sana nikaona kumbe ni matusi, kashfa na vitu fulani personal. Watu wakanishauri wasema, oya, kwanza achana na hawa watoto, wewe una a long way to go, alafu na vitu vikubwa unafanya, kwani unaanza kuvutwa vutwa na watu wengine huko afu unakubali tu. Kwa hiyo nikaachana nao nikaanza kumove. Ndio maana unaona sasa hivi watu wana bang ma customer care, watu wana bang ma group admin, ma trending, ma nini, yani easy music lakini inaenda mbali. Ila wao wanahangaika. Yani wewe ukitaka kujua kwamba tulikuwa tofauti, gundua baada ya kumwacha pale aishafanya vitu vingapi ambavyo wana namna kubwa sana na havijaenda popote. Kwa hiyo utagundua kwamba basi huyu kweli alikuwa ananing'inia kwa mchizi.
So unataka uthibitishe kwamba wewe hauna tatizo lolote, kwamba hata ikitokea mwana anakuambia tunataka tutengeneze beat hapa, lakini hii beat nataka asimame mwana pamoja na wewe wote muingize vocal. Uko tayari?
EP maana yake positive. Yani me I'm always positive. Watu wengi wanafahamu hilo. Mimi niko positive kwenye mambo mengi sana, ndio maana hata niliamua jina langu lianze na EP. Kwa hiyo nikiona mtu amekuja kwa vitu positive, mimi na associate naye. Lakini nikiona anakuja na vitu negative, naondoka kwa sababu I'm always positive. Kwa hiyo akija kwa jambo lolote positive, au akitokea mtu akitaka tufanye jambo lolote positive, me I'm down to it. Lakini ikiwa tofauti na hapo, naachana naye.
Siku moja nilisema ikitokea siku nakutana na Mawenge nitakuja kumuuliza moja kati swala la kizushi, lakini litakuwa na maana kubwa sana. Ikitokea ukapewa nafasi pale BASATA, unafikiri ni kitu gani utakuwa cha kwanza cha kukifanya ukiwa kama rais wa BASATA?
Nikiwa kama kiongozi yani pale mapana mwenyewe mzee wetu. Mimi nikikaa pale BASATA, cha kwanza kabisa nitahakikisha, kwa sababu BASATA inahusiana na sanaa Tanzania, nitahakikisha standard life ya wasanii inaendana na wanachokifanya. Yani kama unafanya kitu kizuri kwenye sanaa, basi ufike pazuri. Yani isiwe sasa mimi mwenyekiti wa BASATA, akija msanii fulani nashangilia sana, yani nikimuona nafurahi sana, afu nikimuona msanii ambaye simjui au sio maarufu nachukulia poa. Lakini unaweza kukuta yule msanii ambaye sio maarufu ni mkali kuliko huyo unayemshangilia wewe. Kwa mimi nitahakikisha kwamba nijue wasanii wakali, nijue wanafanyaje game yao na nijue wananufaika nayo vipi, kuliko kuangalia tu wale wachache wanaonekana kwenye spotlights. Kwa hiyo nadhani hicho ndo kikubwa zaidi.
Tena sasa muziki wanasema unalipa zaidi kwenye mitandao ya kijamii, ya kwenye digital platforms. Kwako kipi bora kati ya hivi, kuhiti mtaani au kuhiti mtandao?
Mimi naona ni bora kuhiti mtaani, kwa sababu mtandaoni malipo sio yale ambayo watu wanayaona hivyo au wanayaongelea hivyo. Malipo ya mtandaoni yanategemeana pia na standard ya ulipo. Kuna watu wana fan base kubwa, kwa hiyo yule pale manake anajua mtandaoni kwake atapata kikubwa kwa sababu watu wengi watastream. Kuna watu wana fan base ndogo, kwa hiyo anajua kabisa pia kwa standard yake na level yake watu wachache watastream. Ushaelewa, kwa mapato yanaweza kuwa tofauti. Lakini ukihiti mtaani manake una create room ya watu wengine kukupa michongo kupitia kilicho hit. Ushaelewa? Kuna kampuni itatokea, unajua sasa hivi wanasema watu ndio asset sasa hivi. Kampuni zinataka sehemu yenye watu ili ziwekeze. Wewe una views. Views kwao sio mchongo. Mchongo wao wanataka watu. Kwamba P mtaa unasema unamkubali, unapenda wimbo fulani. Tumpe mchongo P, tumpe mamilioni yake, tufanye naye biashara. Kwa hiyo ukihiti mtaani ni zaidi ya kuhiti mtandaoni, kwa sababu huko kuna fursa nyingi mtaani kuliko mtandaoni.
Kipi umekipanga ukifanya kabla ya kumaliza safari yako ya muziki? Yaani pale utakavyoamua kusema sasa inatosha kufanya muziki. Kitu gani ambacho umeplan ukifanya kule Kiwalani?
Ni create ajira kwa watu. Yani maana yake kupitia nilichopata kwenye mziki basi watu wengine wanaemeke, yani iwe ndio na wao wanapata riziki zao humo. Maana yake ni kwamba mziki ukinufaisha narudi kwenye society na create foundations, ushaelewa, mifuko ya kusaidia jamii na vitu kama hivyo. Nikiona tu watu wanaishi vizuri kupitia mfuko wangu, basi hiyo kwangu inanipa hamasa zaidi kwamba nilichokifanya, popularity yangu imenijengea jamii bora na jamii inayoishi vizuri. Kwa hiyo nadhani hicho ndo kikubwa zaidi, lakini out of hicho ambacho ni cha kijamii zaidi, basi mziki wenyewe Wish hata niwe na label, niwe na nini ambao nitakuwa nasaidia vijana ambao najua wanapitia kwenye mazingira magumu kufika sehemu zao za safari zao za kimuziki kwa sababu ya situation wanazokutana nazo. Kwa hiyo mimi kama nikibarikiwa hivyo naweza nika step out of music kama mimi, lakini nikawatengenezea watu mazingira wafanye muziki kwa namna nzuri zaidi. Hata kama itakuwa ni studio ya kijamii tu, yani iwe ni studio ya bure, yani community studio, it's okay, lakini nione watu wanafanya kazi bila kuingia na changamoto zozote.
Kipi tutarajia kutoka kwako kabla mwaka hujapinduka?
Album inakuja, album nilitoa EP yangu ya Simu na Matukio, ilikuwa birthday yangu tarehe 8 mwezi wa 9, ile ilikuwa mwaka 2022, lakini this is 2023. Nitaka nitoe mwezi wa 6, baadaye nikataka nitoe wa 7, lakini watu wakanishauri wakaniambia no, piga tena kwenye mwaka wako wa kuzaliwa, yani iwe ni interval ya mwaka baada ya kuiacha EP. Kwa hiyo niwaambie watu kuanzia sasa, watu wote ambao waliwahi kunicatch nasema nitatoa mwezi wa 6 wa 7, niwaambie tu nitatoa tarehe 8 mwezi wa 9 ambayo itakuwa ni birthday yangu, ili iwe keki kwenu nyinyi ambao mtakuwa mjaonja kile kipande ambacho nitakuwa nakula na mtoto wangu kabinti.
Swala la kisushi. Mtu aliyepiga chorus kwenye nyimbo ya Customer Care kaua sana. Baada ya ngoma kutoka, zawadi gani ambayo ulimpa kama shukrani kwako?
Kwanza hakutaka zawadi yoyote. Yani hakutaka zawadi yoyote kwa sababu nadhani zawadi pekee ambayo aliitaka ni kwamba tufanye wimbo mwingine. Yani akasema mimi ili nifurahi zaidi P, naomba tufanye tena wimbo mwingine. Huu hapa umetupa kitu kikubwa sana ambacho nadhani tukifurahia kwa kufanya kingine zaidi, ili watu wasione tumebahatisha. Kwa hata kwenye albamu yangu inayoongelea pia yupo tena amefanya vitu vikubwa zaidi kwa watu wasubirie hilo. Lakini so far ni mtu ambaye alikuwa ana wish. Kwanza alikuwa shabiki yangu, kwa hiyo alikuwa pia ana wish siku moja itokee tufanye kazi kama hivi. Kwa hiyo ilivyotokea hivyo, hata yeye kwake imekuwa furaha na mimi kwangu imekuwa furaha. Fobi alikuwa shabiki yangu sana. Yani ananiambia wapi? Mimi unajua napenda sana wachanaji, afu niko nasikiliza unavyochana na furahi na nini na nini. Kwa hiyo tumekuwa washikaji, nimefurahi sana. Tunaweza tukafanya hata kazi pamoja, na hiyo hapo tumefanya imekuwa kubwa kweli.
Bwana, shukrani sana kwa time yako.
Mimi nashukuru sana.
Nafikiri tutaendelea kukutana mara kwa mara na kudiscuss vitu vingi sana.
Haina noma. Nashukuru. Watu waendelee tu kustream muziki yangu kwenye digital platform zote. Kama unatumia Boomplay, Audiomack, unatumia Spotify, iTunes, kote ingia utaangalia P Mawenge, kazi zangu zitashuka pale. Lakini kwenye digital platforms, I mean kwenye mitandao ya kijamii, social media zinapatikana Instagram, Twitter, Facebook, Snapchat, TikTok kama P Mawenge. Hamna alama yoyote wala hamna nafasi yoyote.
Tulikuwa na P Mawenge ambaye leo tumeweza kupiga naye mastori mengi sana kuhusiana na kazi zake, kuhusiana na maisha, muziki na vitu kadha wa kadha. Nikukumbushe tu in Toka Zamani TV, endelea kusubscribe, kulike, share na comment. Tulikuwa kwa muda mwingi hapa, lakini stay tuned muda wote, kuna vitu vingi sana ambavyo utavipata kutoka hapa Toka Zamani TV. Mimi ni Sadati, nyuma ya kamera ni Shani Mzaina. Next time.